Tulipoishia katika sehemu ya kwanza ni pale mwamba Vasco anasema kwamba kiukweli Frida alikuwa ni mrembo haswa, ila kasoro ya Frida alikuwa hajui kukataa mwanaume. Maana ndani ya siku 3 tu baada ya kuja pale kwa mama yake, mimi nilimtongoza, alikubali bila kujua kumbe Samson bwana Cherehani naye alikuwa katongoza na kakubaliwa, na wote tulikuwa tunakaa sehemu moja. Basi mimi na Samsoni naweza sema kwamba tulianza kuoneana wivu ambao hauna tija kabisa. Yaani nilikuwa nikiona Frida anacheka na Samsoni naumia na kukasirika. Hata Samsoni ilikuwa ni hivyo hivyo, akiniona mimi nacheka na Frida basi ni mwendo wa kununa. Na mimi nilikuwa sijui kama Samsoni naye ashamtongoza Frida na kukubaliwa. Oya Vasco, achana na demu wangu. Mwanangu, Frida ni mtu wangu. Halafu nakuona unamkenulia kenulia tu meno bila mpangilio. Mwanangu, naomba acha mazoea. Basi siku hiyo jioni nikiwa nawasha mkaa nje, bwana Samsoni aliamua kunisogelea na kunichana ukweli. Kiukweli maneno ya Samsoni yaliniuma mno. Basi kimoyomoyo nilijiapiza kwamba lazima nimuonje kwanza Frida ndio niachane naye. Kuanzia siku hiyo timing zangu zote zilikuwa ni kumuingiza Frida magetoni kwangu ili niwashe moto. Ila Frida alionekana mgumu sana kuingia getoni kwangu. Hapo ilibidi nimchane ukweli kwamba mimi nataka nipewe kitu, maana kama vijipesa vyangu vishilingi 2000 alikuwa kala vya kutosha. Baada ya kumchana ukweli, Frida aliniambia yeye hawezi kufanyia pale kwenye yale mazingira, labda tutafute guest house. Mwanaume nilivyokuwa na uchu, nilikwenda kukopa pesa kwa washikaji zangu na nilichukua chumba kwenye guest house, tena chumba cha hadhi ambacho nakumbuka nilipia shilingi 5,000. Kipindi hicho ilikuwa ni kubwa kweli kweli. Basi mimi na Frida tulikwenda kujigaragaza kwenye kile chumba na tulikula raha zetu vya kutosha. Ilipofika mida ya saa 3 usiku, Frida alidai kwamba yeye hawezi kulala, ilibidi arudi nyumbani kwao, maana mama yake atagundua akiona mimi sijalala nyumbani, hata yeye hajalala pale nyumbani. Basi kwa kuwa nilikuwa nimepata kile nahitaji, nilimruhusu Frida kuondoka. Na kulipokucha mimi sikwenda magetoni, nilipitia moja kwa moja kazini. Tokea siku nihondomole kwa Frida zilipita siku kama 3 hivi. Siku hiyo nilikuwa sijisikii vizuri na kazini sikwenda. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumamosi, nilikuwa nimelala magetoni majira ya saa 3 za asubuhi. Mara nilisikia kuna mtu kwa nje anamuita Mama Frida kwa nguvu sana. Mama Frida, mwanao kagongwa na gari huko barabarani. Muda huu nazungumza kakimbizwa hospitali. Hayo ni maneno ambayo nilisikia Mama Frida akielezwa pale nje. Pamoja na kwamba nilikuwa sijisikii vizuri, ilibidi na mimi nitoke kupata ule umbea. Ila wakati natoka niliona yule mama aliyeleta taarifa na Mama Frida wanatimua mbio kuelekea huko hospitali. Mwanaume nilibaki nimeganda pale pale nje, huku nikiwa namwombea Frida apone haraka, maana alikuwa kaniahidi kunipa show nyingine tena kabla hajarudi kwao huko Songea. Basi nikarudi ndani na kujilaza, ila hayakupita masaa hata mawili nilisikia mtu anafungua mlango kwa Mama Frida. Hapo ilibidi nitoke ili kuuliza hali ya Frida, maana niliamini ni Mama Frida karudi. Ila nilipotoka nilimwona yule mama aliyekuja kuleta taarifa masaa machache yaliyopita ndo anaingia mle ndani. Mama, shikamoo. Kwanza nilisalimia kwa heshima. Basi mama yule aliitika kwa ustaarabu mkubwa na upole huku akiwa mnyonge. Mama, nilisikia unasema Frida akagongwa na gari, vipi hali yake? Niliuliza swali huku nikiwa na kimuhemuhe cha kutaka kufahamu, ila badala ya kujibia yule mama alishia kutikisa kichwa huku akionyesha ishara za kwamba hamna kitu. Hapo ilibidi niulize tena kwa mshangao, maana zile ishara zilinishtua. Frida kafariki. Yule mama aliniambia maneno ambayo yalifanya nipatwe na ganzi, yaani nilitetemeka mwili mzima.
yani mpaka maini. Niliingia ndani kwanza na kwenda kujilaza kitandani huku nikiwa na mwaga chozi. Yaani mpenzi wangu wa pili alikuwa kafariki bila mimi kutarajia. Kiukweli kile kifo kilikuwa ni kifo cha kusisimua kutokana na kwamba kilikuwa kifo cha ghafla. Ndugu zake na Frida kutoka kwa baba yake walikuja kutokea Songea wakiwa wamechafukwa, huku akiwa anamlaumu mama Frida kwamba huenda yeye ndo kamroga mwanae. Yaani msiba ulibebwa na maiti ilibebwa kuelekea Songea, ila mama Frida hakuruhusiwa kwenda huko Songea kwenda kumzika mwanae kwa sababu inaonekana baba yake na Frida pamoja na mama Frida vilikuwa kama paka na panya. Yaani zilikuwa haziivi hata kidogo. Basi mama Frida alibaki akiomboleza pale nyumbani huku shoga zake wakiwa wanamfariji. Mimi na Samsoni tulibaki ni watu wa kuangaliana tu kwa jicho la chuki, kutokana na kwamba kila mmoja aliona kama mwenzake ndo anaingiliwa kwa Frida, japo Frida alikuwa kafariki. Siku zilizidi kusogea huku mimi hali yangu ikiwa imeimarika na nirejea kazini kama kawaida. Ilipita miezi miwili, hatimaye ile swala la Frida tulianza kusahau. Pale kwenye restaurant ambapo nilikuwa nafanya kazi, kulikuwa kuna mama mmoja wa makamo kidogo. Alikuwa anapenda kuuza mihogo ya kukaanga kwa nje. Yule mama tulitokea kuzoeana sana, yaani alikuwa zaidi ya mazoea yenyewe. Na mama yule alikuwa na akili kama sio mtu mzima vile, maana kuropoka ndo ilikuwa kazi yake. Vasco, hivi kwa nini huoi? Au jogoo hawiki? Siku hiyo kama kawaida nikiwa nimetulizana pale nje, jioni mara kama kawaida yake yule mama alianza kunitania. Ah, wewe unanionaje kwani rafiki yangu? Ukitaka nipe uone kama hujaenda kulazwa. Basi na mimi nilirudisha utani ule kwa mama yule ambaye nilikuwa hata silifahamu jina lake zaidi ya lile ambalo tulikuwa tumelizoea kumuita la mama wa mihogo. Ah, ndugu yangu, nikikupa utawezana lakini. Mama yule akiwa anacheka aliniuliza. Ah, wewe ndo nikuulize utawezana? Kwa sababu na umri wako huo naogopa unaweza kunifia kifuani. Basi mimi nikiwa naamini ni utani, nilimjibu mama yule kiutani bila kujua kama mwenzangu yupo serious. Basi leo ukuje kwangu nikupee, ila usije ukazimia baada ya kupewa. Yule mama aliongea huku akiwa ananiangalia usoni kwa aibu. Usijali, wewe nitunzie tu. Basi mimi nilijibu kiutani kama tulivyokuwa tunataniana. Baada ya hapo bosi aliniita ndani, muda ulizidi kwenda. Ilipofika mida ya saa 2 na madakika, mimi nikarejea nyumbani, na muda huo mama wa mihogo yeye alikuwa ashaondoka muda. Nikiwa sina mawazo yote kuhusu yule mama kwamba alikuwa yupo serious, mimi nikarudi nyumbani na kulala. Maana kula nilikuwa nimeshakula kabisa kwa mantilie. Siku hiyo ilipita kama kawaida. Siku hiyo iliyofuata niliwahi kazini, na mara nyingi yule mama alikuwa anauza mihogo asubuhi na jioni, mchana alikuwa hauzi. Asubuhi ile nikiwa nipo kazini, mama wa mihogo alifika, ila alionekana amenuna mno, na nilimsalimia wala hakuitika kwa kunichangamkia kama zilivyo siku zingine. Sasa rafiki yangu, ndo mambo gani hayo? Mimi jana nikajua unakuja kama tulivyoongea. Nimejiandaa vya kutosha. Nimeharibu pesa yangu kwa kukupikia chakula kizuri. Halafu hujatokea eti. Si ungeniambia kama huji ili niendelee na ratiba zangu. Yule mama alianza kutoa malalamiko yake huku akiwa kanikazia macho. Kwanza ilibidi niangalie nyuma kama kuna mtu mwingine, maana nilihisi huenda hazungumzi na mimi, ila niligundua kwamba hakuna mtu yeyote karibu pale. Hapo niliamini mama yule ananiambia mimi, yaani nilijikuta nashindwa hata cha kumjibu, maana niligundua kwamba mazungumzo yale ya jana mama yule aliyaweka akilini na kuchukulia serious kabisa. Du, kumbe ningeenda jana ningemfaidi. Kudadeki, nimekosa uhondo kweli kweli. Leo lazima niende. Nikiwa nawaza cha kumjibu mama yule, hayo ndo mawazo alinijia. Du, ndugu yangu, wewe acha tu. Yaani yalonikuta jana, hata ungekuwa ni wewe ungeshindwa cha kufanya. Ila nakuhakikishia leo lazima nije, iwe jua au mvua. Yaani lazima nije.
Basi nilimjibu yule mama huku nikiwa na tabasamu. Vasco, leo fanya kweli basi. Halafu mwenzako ujue ni muda sijafanya. Yaani wewe acha tu. Jana nilikamia. Basi mama yule aliropoka huku akiwa anacheka. Kwanza nilimwangalia yule mama jicho, nilishindwa hata kumuelewa. Yaani alikuwa na mambo ya kitoto kuliko muonekano wake. Basi siku hiyo kazi ilikwenda mpaka usiku. Baada ya mimi kutoka pale kazini, sikurudi nyumbani. Moja kwa moja nilielekea mtaani kwao anakoishi yule mama, kwa sababu alikuwa kanielekeza. Na kweli nilipofika niligonga na alinifungulia mlango. Yaani nyumba nzima siku hiyo ilikuwa inanukia chakula. Mama mihogo kiukweli alinipatia siku hiyo. Yaani alipika pilau kwa kuku, na mimi nilikuwa sikumbuki mara ya mwisho kula chakula cha aina hiyo ilikuwa lini. Kiukweli siku hiyo niliamini kwamba utu uzima dawa. Yaani mama yule alinipa vitu ambavyo hata sikuamini kama ni yeye kanipa. Kiukweli ilikuwa ni zaidi ya mechi yenyewe, mpaka nilijikuta kesho yake nachelewa kwenda kazini. Mwanaume nilijikuta nanojewa na mama yule, yaani hata siku inayofuata nayo nilikwenda kulala kwake. Kiukweli mama yule alikuwa anajua mambo vilivyo. Basi ilipita wiki moja mimi na yule mama tukiwa tumeanzisha penzi moto moto, kiasi kwamba hata bosi wangu pale kazini alianza kugundua dalili ya mimi kuwa na mahusiano na mama yule. Zilipita wiki mbili huku nikiwa napata raha za kufa mtu kutoka kwa yule mama. Yaani magetoni kwangu nilijikuta nalala kwa kuibia. Basi siku zilizidi kusonga mbele huku nikiwa naamini mama yule ndo Mungu kanipangia bila kujali umri wake. Yaani nikajikuta naanza kumuonea hata wivu nikimuona anazungumza na wanaume wengine. Nakumbuka siku hiyo mitaa ile kulikuwa na harusi ambayo ilikuwa inafanyika. Na katika harusi ile walikuwa wameweka oda ya sisi kuwapikia chakula. Siku hiyo ilikuwa ni Jumamosi, yani kila mfanyakazi kwenye ile restaurant alikuwa busy. Ikiwa ni asubuhi nikiwa nakatakata nyama pale nje, mara niliona kuna baba mtu mzima kidogo anafika pale alipokuwa anauzia mama yule mihogo, na sehemu hiyo palikuwa ni sehemu ya wazi. Zaidi zaidi mama huyo alikuwa ametengeneza kimeza chake tu. Basi nikiwa kwa mbali sikuelewa hata mazungumzo yao yanahusu nini, ila nilihisi tu lazima watakuwa wanabishana kwa jinsi walivyokuwa wanasukumana. Nitamani nisogee kwenda kumsaidia kipenzi changu, ila kazi siku hiyo zilikuwa nyingi mpaka zimetuzidi. Kwa macho yangu nilimwona yule baba anamkamata mama wa mihogo na kuanza kumpiga vichwa. Baada ya hapo alimbamiza kwenye kile kimeza tena kwa nguvu. Bahati nzuri kuna mama walifika pale kununua mihogo na walikuta ugomvi ule. Hata mimi baada ya kuona vile ilibidi niache kukatakata nyama na kusogea. Pumbavu zake. Yaani mwanamke anakula pesa zangu halafu ananijibu jeuri. Na kuna kijamaa nimesikia kinatokea mitaa hii kinatembea naye. Sasa subiri. Baada ya mimi kufika pale, yule baba nilikutana analalamika huku mama wa mihogo akiwa chini huku damu zinamvuja. We baba, umeua mtu ujue. Basi mama mmoja aliinama kucheki hali ya mama mihogo pale chini. Baada ya hapo aliongea kauli ambayo ilifanya hata yule baba ashtuke na kutumbua jicho. Kwanza ilibidi tuite msaada wa haraka haraka, ambapo ilikuwa ni pikipiki ya bosi wangu, na muda huo tayari umati wa watu ulikuwa umeongezeka, huku yule baba akiwa kazungukwa na watu huku anamzongazonga kutaka kumpa kipigo. Basi wakati yule mama wa mihogo anapakizwa kwenye pikipiki, kuna mzee alimweka mkono shingoni. Huyu tayari kashafariki, pigeni simu polisi kuliko kupoteza muda kumpeleka huko hospitalini. Hayo yalikuwa ni maneno ya mzee yule ambayo yalifanya kila mtu aanze kumpima mama wa mihogo mapigo ya moyo. Ni kweli baada ya watu kadhaa kuthibitisha, iligundulika mama yule kapoteza maisha. Mwanaume kwanza nilipatwa na haja pale pale. Yaani mwili wote nilikuta unajisikia joto. Wakati kipindi hicho kulikuwa na baridi pale Makambako. Yaani si mnaelewa hali ya Makambako kipindi cha baridi. Kwanza niliondoka pale na kwenda chooni kutulia huku machozi yalikuwa yananitoka. Mwanaume nilikaa chooni kama nusu saa huku nikiwa nakumbuka raha ambazo mama yule alikuwa ananipatia.
Yaani hata magetoni kwangu unga wangu nilikuwa nimewapatia washikaji zangu, huku nikiamini kwamba huo mwezi mzima mimi nitakuwa nakaa kwa yule mama. Basi baada ya nusu saa nilitoka na kurudi eneo la tukio. Nilikuta askari wa kutosha ameshafika, na yule baba aliyefanya ile tukio alikuwa yupo chini ya ulinzi, huku akiwa analia tu na haelewi kile kinachoendelea. Kiukweli mimi nilijihisi na mkosi, maana alikuwa ni mwanamke wa tatu ambaye naanzisha naye mahusiano anafariki kifo cha ghafla, japo sikupata wazo lolote la tofauti kutokana na kifo kile. Nakumbuka siku hiyo nilipata mapigo mawili, yani ile nyama niliyokuwa naikatakata pale nje. Baada ya mimi kusogea eneo la tukio, sielewi ni mtu gani alibeba ndoo nzima ya nyama na kuondoka nayo, maana maeneo hayo watu walikuwa wamejazana hovyo hovyo. Basi kutokana na kisanga hicho, bosi aliamua kunitimua kazi. Kiukweli ilikuwa ni hali ngumu kwa upande wangu ambayo nilipitia kipindi kile, yani nilikuwa hata sielewi kinachoendelea. Basi maisha ya kubangaiza yaliendelea huku nikiwa hata sielewi kwamba vifo vya kila mwanamke nayekuwa naye vinatokana na nini. Yaani nilikuwa naona kama ni vifo tu vya kawaida ambavyo vinapangwa na Mungu. Maisha yale ya kubangaiza yaliendelea hivyo hivyo. Ilipita miezi kadhaa, ukiwa ni mwezi wa pili wa mwaka mwingine. Siku hiyo washikaji zangu kitaa waliniletea dili kwamba kuna kazi ya kwenda kukusanya mbao Makete na kupakiza kwenye magari, na malipo baada ya kazi yote kila mtu anapewa shilingi 20,000. Kiukweli niliona ni bonge la dili, kwa sababu pesa hiyo ilikuwa ni kubwa mno na sikujali hata uzito wa kazi yenyewe tunakwenda kufanya huko Makete. Basi baada ya siku mbili, bosi aliyekuwa anahitaji watu alikuja kutuchukua mpaka sehemu ambayo kapaki gari lake aina ya Noah. Basi tukiwa mtu tano ndani ya Noah tulianza safari kuelekea Makete kwa ajili ya kupiga kazi. Ilikuwa ni safari ndefu kidogo, na safari hiyo ilichangiwa na barabara mbaya na chafu ambazo zilikuwepo kuelekea huko Makete. Na ukichukulia ilikuwa kipindi cha mvua nyingi, yani barabara ndo zilikuwa mbaya kuliko maelezo. Ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tulifika salama Makete, na tulifika majira ya saa 3 za usiku. Siku hiyo kwanza ilibidi tulale ndani ya gari humo humo. Pia mvua za kutosha nazo zilikuwa zinanyesha vya kutosha. Basi ilifika asubuhi, bosi alituchukua na kutupeleka milimani ambako kulikuwa na bonge la msitu wa miti ya kupandwa. Na bosi alituonyesha sehemu hiyo huku akituambia kwamba mashine za kupasua mbao zinafika jioni na hapo kazi yetu ndio itaanza. Basi baada ya hapo tulirudi kwenye kamji ambako kalikuwepo maeneo yale, na kwa nilivyouliza sehemu ile ilikuwa inaitwa Ugabwa na ilikuwa ni ndani ya wilaya hiyo hiyo ya Makete. Nadhani watu wa Makete watakuwa wanaelewa na kuifahamu hiyo sehemu. Ni kweli ilipofika jioni mashine ya kuranda mbao ilifika, na kazi nzito ilikuwa kuitoa ile mashine kutoka pale iliposhushwa na kupandisha milimani ambako hakukuwa na njia ya gari kuweza kufika huko, maana katika milima hiyo kulikuwa kuna mabonde na milima. Basi ilibidi watafutwe na vijana wengine kutoka pale pale mtaani kwa ajili ya kusaidizana kuipeleka mashine ile milimani kule, na kweli tulifanikiwa japo kwa msoto. Siku hiyo tulifanya kazi ya kutengeneza mahema ya kulala kule msituni, na tulitengeneza mahema kwa kutumia maturubai. Siku hiyo ilipita. Ilipofika siku nyingine kazi rasmi ilianza, na tulianza kwanza kwa kuangusha miti yote katika shamba lile la bosi, na baada ya hapo tulianza kukatakata magogo kwa ajili ya kuyakusanya sehemu moja. Tangu nizaliwe nilikuwa sijawahi kufanya kazi nzito kama ile. Yaani ilikuwa ni zaidi ya kazi yenyewe. Kwa watu ambao wamewahi kufanya kazi za namna hii nadhani wanaelewa zaidi. Tulikaa wiki moja kule porini huku tukiwa tunafanya kazi ya kukusanya magogo tu kwanza. Yaani mwili wangu ulikuwa tayari umeanza kuota sugu kwenye mabega. Kazi ilipigwa karibia mwezi mzima. Hapo ndo tulimaliza kupasua mbao zote, na kazi ilikuwa kuzipanga mbao tayari kwa ajili ya wabebaji kuja kuzibeba na kusogeza sehemu ambayo gari inaweza kufika. Baada ya kumaliza kazi ile, bosi wetu alikuja na alitupa shilingi 20,000 kila mmoja wetu. Jamani, nashukuru kwa kazi nzuri. Basi tunatoka hapa tunaelekea sehemu nyingine ambako ndo tunakwenda kumalizia.
Na huko nitawalipa kila mtu shilingi 30,000, kwa sababu huko kazi itakuwa ni ngumu kidogo na safari itakuwa kesho kutwa. Kwa saizi kuna sehemu ya kukaa nimewatafutia kwanza. Yule bosi aliongea maneno ambayo kimoyomoyo niliona ni kama anataka kutuua hivi, ila nilikubaliana naye kutokana na pesa ambayo alikuwa kaitaja, japo tayari nilikuwa nimeshajua mziki wa ile kazi. Basi tulitoka kule porini na kuelekea kijijini, na bosi alikuwa akatafutia sehemu ya kulala. Maeneo hayo hayo ya Ugabwa kulikuwa na kibaa kimoja ambacho watu walikuwa wanajiachia, sijawahi kuona. Kwanza kwenye hicho kibaa wahuni wanaofanya kazi kama zetu walikuwa kibao, na pia mademu wanaojiuza katika maeneo hayo nao walikuwa kibao. Basi mwanaume nikiwa na shilingi 20,000 mfukoni, niliamua kujipooza kidogo kwa kuchukua danga moja ambaye tulikubaliana kwamba nitamlipa shilingi 2,000. Basi ikiwa ni majira saa 3 za usiku, niliamua kuwatoroka wale washikaji zangu na kuelekea sehemu ambayo nilikuwa nimekubaliana kukutana na yule demu, na sikutaka mtu yeyote ajue ujinga ule ambao nilikuwa nafanya. Basi mimi na yule mwanamke tulikutania kwenye shule ya msingi ambayo ilikuwa ipo maeneo hayo hayo ya Ugabwa. Lengo langu lilikuwa ni kwenda kumkamulia yule mwanamke kwenye moja ya darasa katika shule ile. Ila katika kuzunguka zunguka maeneo yale usiku ule, kumbe sio mimi tu ambaye nilikuwa nataka kugeuza shule iwe gesti, bali walikuwepo na majamaa wengine wenye akili kama zangu. Basi mimi ilibidi nimpeleke mwanamke yule nyuma ya vyoo vya shule, na kitu ambacho nilikuwa sitaki kuonekana. Basi yule mwanamke kwa kuwa alikuwa kapewa chake yeye, alikuwa tayari kila sehemu. Ukiwa na radi za kutosha usiku ule, huku muungurumo wa mvua ukiwa na rindima kuashiria mvua inakwenda kushuka muda sio mrefu. Mwanaume bila uoga nilimlaza mwanamke kwenye majani, tena bila kutumia hata kinga. Nilianza shughuli. Yaani nilikuwa na hamu isiyo kawaida. Basi nilipiga show kama dakika 10 tu, nikajikuta hamu inaniisha kutokana na mwanamke mwenyewe alikuwa kapoa, yani hana hata amsha amsha. Ila mwanaume nikiwa navaa suruali huku manyunyu ya mvua ikiwa ameanza kupiga, nilishangaa yule dada pale chini wala haamki. Yaani alikuwa katulia tu. Hapo ilibidi nimtikise. Mwanaume kijasho chembamba kilibaki kinitoka baada ya kumgeuza na kumkagua yule mwanamke. Yaani alikuwa akakata pumzi zake bila hata kuelewa imekuwaje. Nilikaa kama dakika 2 nikiwa sielewi yale mauzauza. Nilimpima tena yule demu, ila niligundua habari yake imekwisha. Yaani alikuwa tayari kafariki. Kiukweli nichanganyikiwa, haijawahi kutokea. Na muda huo nilisikia kama kuna mtu anaongea na simu karibu na maeneo yale. Kwanza ilibidi nipige macho kulia na kushoto kama kuna mtu kaniona. Baada ya kuona hakuna mtu aliyeniona, mwanaume nilianza kutembea kwa mwendo wa taratibu huku nikiwa nimeinama. Oya we nani? Nikiwa natembea kwa kujificha ficha, mara nilisikia kuna sauti ya kiume inaniuliza. Yaani sikutaka kujua sauti ile imetokea wapi au nani kaniita. Mwanaume nilitoka unyoya wa kufa mtu huku nikiwa nimechanganyikiwa na sikwenda tena kule nilikoacha wenzangu. Safari yangu ilinipeleka mpaka barabarani, yani kwenda kwenye barabara ya kuelekea Njombe mjini. Mwanaume nilikuwa nimechanganyikiwa, haijawahi kutokea. Mungu sio Athumani. Nikiwa pale barabarani usiku ule, huku nikiwa na hema na kutetemeka, mara nilisikia fuso likiwa linakuja kwa mbali, na mlio tu wa ile fuso ulikuwa unaonesha lina mzigo wa maana. Kwanza ilibidi nijifiche ili nisije kuonekana, maana nilihisi kama kila mtu ashajua mimi nimeua. Baada ya lile gari kufika nilipo na kunipita, mwanaume nilikimbilia na kudandia, kwa kuwa gari hilo lilikuwa kwenye mwendo wa taratibu kutokana na mzigo ambao lilikuwa limejaza. Sikupata shida kudandia. Bila uoga nilipanda juu ya mbao na kutulia. Muda huo mvua ilikuwa imeanza kushuka tena, mvua ya maana. Kwa kuwa nilikuwa kwenye shida, ilibidi nijikaze pale juu huku nikiwa nanyeshewa na mvua. Safari ile iliendelea huku gari ikiwa inapata shida kweli kweli kwenye baadhi ya maeneo, maana barabara hiyo ilikuwa imeharibika isivyo kawaida. Gari ile ilikata mapori kwa mapori, milima kwa milima, huku mimi nikiwa juu ya lile gari bila hata kugundulika. Ila alipofika majira ya saa 11 za alfajiri, kwa makadirio ambayo niliyafanya, lile gari lilikwama kwenye tope. Hapo ilibidi nishuke kwa umakini ili nisijeonekana, maana niligundua kivyovyote vile wale waliopanda kule mbele lazima watashuka kuona shida ni nini.
Baada ya kushuka nilizama haraka haraka kwenye msitu wa miti ambayo ilikuwa ni mipana, ambayo ilikuwa imepandwa vizuri kabisa pembezoni mwa barabara ile. Nikiwa kwenye ule msitu, mara niliwaona wahusika wa lile gari wanakuja kwa ajili ya kutafuta matawi yaliyokauka kwa ajili ya kumwaga kwenye matope ili gari lipite. Nilipiga mahesabu haraka haraka pale pale, akili ilinijia ghafla. Baada ya kuwaona wameondoka na kurudi barabarani, niliamua kujitokeza. Viongozi, poleni, poleni jamani, naona imekwama. Basi baada ya kufika pale, ilibidi nianze kuwaongelesha huku nikiwa naonekana nimetoka sehemu nyingine tu. Du, ndugu yetu, bora umeonekana ise, hebu tusaidie plani, tunafanyaje hapa? Basi mzee mmoja ambaye alionekana ndo bosi aliniuliza, na walikuwa watu kama watatu hivi, dereva na watu wawili ambao mmoja alionekana ndo bosi mwenyewe. Mwanaume nilichekecha akili, niliona wacha niwape mbinu, japo sikujua kama itafanya kazi. Kwanza inabidi gari irudi nyuma kidogo, halafu hapa kwenye tope tuweke magogo madogo madogo na mimi litapita tu. Nikiwa najiamini nilitoa plani ambayo walikubaliana nami na dereva alirudisha gari nyuma kidogo. Baada ya hapo tulitafuta magogo na kuyaweka. Yaani mwanaume nilikuwa najituma utafikiri ndo nimeambiwa nitalipwa, kumbe natafuta tu lifti. Mungu mkubwa, plani yangu ilifanya kazi na gari ilivuka kigingi kile. Hapo ilibidi watu wale wanipe lifti, na bahati nzuri lile fuso lilikuwa linaelekea Mafinga na zile mbao. Ilikuwa ni safari ndefu kweli kweli kutokana na mwendo wa gari lile. Hatimaye kwa mara nyingine nilifanikiwa kufika Makambako mida ya saa 12 za jioni. Nilikuwa na shilingi 14,000 mfukoni. Kwa kuwa chumba changu bado kilikuwepo, moja kwa moja nilinyosha mpaka magetoni huku nikiwa sielewi kilichoendelea huko nyuma. Basi siku hiyo ilipita, yani sikutoka pale nyumbani kuelekea sehemu yote ile kwa sababu nilikuwa nahisi nitakamatwa. Basi zilipita siku tatu huku nikiwa natembea mitaani kwa machale kweli kweli. Yaani nilikuwa kila nikiona askari nahisi kama kaja kunikamata. Hata mgambo tu nilijikuta naanza kuwaogopa. Maisha ya kujificha ficha na wasiwasi yaliendelea mpaka miezi miwili ilikatika, na wale jamaa zangu niliwatoroka hatimaye walirudi. Du, mwanangu Vasco we mjinga, una machale kinoma. Yaani siku ile uliondoka kama kesho yake kudadeki, wageni wote katika mtaa ule tulikamatwa. Maana kuna changudoa alikutwa kauawa mazingira ya kutatanisha. Yaani ilikuwa ni balaa. Baada ya kukutana na washikaji zangu, hiyo ndio ilikuwa mada ya kwanza wao kunieleza, na walikuwa hawajui lolote kuhusu mimi. Du, I say, kwa hiyo mliwekwa kanyampasila wanangu eh? Niliuliza swali huku nikiwa na wasiwasi kinoma yani. Mzee, tulipelekwa Makete mjini. Sema baada ya siku mbili bosi alikuja katutoa. Na kilichotusaidia yule demo hakuwa na ndugu wa kufuatilia ule msala, la sivyo. Ah? Basi mshikaji wangu Willy alisimulia mkasa mzima hapo, angalau niliona nimepona na mwili wangu niliona mwepesi kabisa. Sasa Vasco mwanetu, kwa nini ulitoroka sasa? Maana tulikuwa tumekubaliana kabisa kwamba tunakwenda kupiga mzigo mwingine, wewe ukatulostisha ise. Basi Willy aliniuliza swali ambalo sikuelewa hata nilijibuje, yaani nilituliza kichwa ili kutunga uongo haraka haraka ambao ungeleta mantiki. Wanangu nyie acheni tu. Mwenzenu baada ya kupiga ile kazi nilikuwa naumwa kishenzi yani. Sema niliogopa kuambia kwamba mimi naondoka kwa sababu nilihisi huenda ningewatia uvivu na unyonge na nyie mngetaka kuondoka. Ndio maana niliondoka kimya kimya. Mwanaume nitunga uongo pale pale na kuutema. Kwa uongo ule niliona kina Willy wanatikisa vichwa kuonyesha wamekubaliana na mimi. Siku hiyo tulipiga stori za hapa na pale, walinisimulia pia kazi ilivyokwenda, waliokwenda kuifanya, ilivyokuwa ngumu na mambo mengine mengi. Baada ya wiki moja kupita, mwanaume nikiwa mtaani na zugazuga huku sina kazi ya kufanya. Siku hiyo katika kuangaza angaza kwangu kuna mtu nilimwona ndani ya gari la kifahari, na sura ya mtu huyo nilikuwa naijua, na sura yake ilikuwa ni Pendo mtupu. Pendo na gari la kifahari wapi na wapi? Nitakuwa nimemwona vibaya nini? Au ni yule dada wa kipindi kile kwenye Costa wakati natoka Chimara?
Mwanaume nilibaki najiuliza maswali ambayo sikupata mtu wa kunijibu, na lile gari lilipotelea mbele nikiwa nalishuhudia. Ila kutokana na nilivyokuwa namfahamu Pendo, niliamini hawezi kuwa Pendo yule, na ukichukulia ulikuwa ni zaidi ya mwaka umepita bila kukutana na Pendo. Basi niliachana na kuwaza hizo habari, niliendelea na mizunguko yangu ya kuzuga mtaani, maana nilikuwa sina kazi ya kufanya. Baada ya siku mbili nikiwa nimekaa kwenye kijiwe kimoja palikuwa maarufu kwa ajili ya mchezo wa drafti mida ya jioni, na ilikuwa upande wa pili ukivuka barabara kutoka stendi, yani unavuka barabara inayoelekea Songea. Sasa nikiwa nimekaa pale niliona mtu ambaye sura yake ni Pendo kabisa akitoka kwenye stendi ya Makambako katika mlango wa kuingilia magari. Nilitamani nimfuate ile niende nimuulize, ila moyo wangu ulisita. Yaani nilivyomwangalia kuanzia mwendo mpaka muonekano, alikuwa Pendo kabisa, ila awamu hii alikuwa kavaa kibosi kabisa. Baada ya hapo nilimwona akiingia kwenye gari la kifahari ambalo lilikuwa lipo pembezoni mwa barabara na aliwasha na kuondoka. Kiukweli nilibaki na maswali mengi mno ambayo sikuwa na majibu yake. Basi siku hiyo nilirudi nyumbani nikiwa na maswali mengi mno. Nakumbuka siku hiyo kulikuwa na baridi kupita kiasi kutokana na kimvua ambacho kilikuwa kinapiga. Baada ya kufika magetoni, mwanaume nilikuwa sina hata mkaa kwamba naweza kuwasha wala kutia joto. Njaa nayo ilikuwa inafanya kazi yake, maana nilikuwa sijala toka asubuhi. Kigiza kikiwa kinaanza, mwanaume ilibidi nijikaze niende nigonge kwa Mama Frida ili mradi niombe mkaa kidogo niwashe, japokuwa mimi na Mama Frida zilikuwa haziivi kihivyo, ila nijikaza tu. He, jamani Vasco, kwani lazima ukaote huko kwako? Si unaweza ukaja tu humu ndani tukaota wote ama? Halafu vipi umekula? Baada ya kugonga na kumuelezea Mama Frida shida zangu, siku hiyo nilishangaa kweli. Kwanza alikuwa anaongea kistaarabu, halafu ananirembulia na kunichekelea, ambapo ilikuwa ni tofauti kabisa na siku zingine. Basi mwanaume sikuvunga hata robo, ukichukulia alikuwa amezungumziwa masuala ya kula na mimi nilikuwa sijala, ilibidi niingie ndani kwa Mama Frida. Basi Mama Frida aliongeza mkaa kwenye jiko lake. Baada ya hapo alinipakulia chakula. Nakumbuka siku hiyo alikuwa kapika wali maharage. Basi mwanaume nilikula kwa hasira kama sijikula tena. Du, Vasco, ina maana ulikuwa na njaa jamani hivyo? Basi Mama Frida aliishia kucheka kwa namna ambavyo nilikuwa nafakamia kile chakula. Ila siku hiyo Mama Frida alikuwa ananiangalia kwa jicho la kulegea kabisa. Yaani niligundua kipi mama huyu anahitaji, ila nilikuwa naogopa namna ya kumwanza. Maana hata mimi nilikuwa na hamu zangu kweli kweli. Ila kitu ambacho nilikuwa sijai kufikiria ni kuhusu wale wanawake wanaofariki baada ya mimi kufanya nao mapenzi. Yaani nilikuwa sijawahi waza kabisa kama sababu naweza kuwa mimi. Basi tukiwa tumekaa pale sebuleni kwa Mama Frida, mama yule aliendelea kunilemburia. Lakini tukiwa tupo pale pale sebuleni, mara mlango uligongwa. Hebu nenda chumbani huko kajifiche, huyu atakuwa Samson, asije akakuona. Basi baada ya mlango kugongwa, ilibidi Mama Frida aniambie kwa sauti ya chini, na kweli niliingia chumbani kwa Mama Frida kwa ajili ya kukwepa umbea wa Samson. Samson, vipi, mbona saizi? Halafu unagonga kama tupo kwenye vita vile. Nikiwa chumbani nilisikia Mama Frida akimuuliza Samson sebuleni, na tena alikuwa anamuuliza sauti ya chini kabisa, na hiyo ilionyesha kwamba hakutaka mimi nisikie. Ah, Mama Frida, wewe huoni hali hii ya hewa? Mwenzako nimemisi penzi lako aisee. Kwa masikio yangu nikiwa chumbani nilisikia Samson akiropoka neno hilo pale sebuleni, na hiyo ilikuwa inaonyesha kwamba wawili hawa wana mahusiano ya siri. Hapo ndo niliamini kauli ya mdhaniaye siye kumbe ndiye, kwa sababu mimi siku zote nilikuwa nahisi Mama Frida ni mtu anayejiheshimu, kumbe alikuwa na mambo yake ya chini chini. Samson, mazoea sipendi, sawa? Hebu toka nje. Mi sipo sawa na usumbufu sipendi kabisa. Yaani unadai kama mkeo vile. Basi baada ya Mama Frida kuambiwa vile, nilisikia akiwa anamfokea Samson tena kwa sauti ya chini. Basi Samson alitoka akiwa analalamika malalamiko kama yote, maana alionekana bwana Samson alikuwa kakamia mpaka sio vizuri. Basi baada ya dakika kama moja nikiwa kule chumbani Mama Frida, mara niliona anakuja huku akiwa anacheka cheka. Kwa kuwa na mimi nilikuwa na mizuka yangu ya kutosha, nilivunga kama yale maongezi yake na Samson pale sebuleni sikuyasikia. Kwani alikuwa nani na alikuwa anasemaje? Basi nilikuwa kama sijasikia, ilibidi nimuulize Mama Frida. Ah, ni Samson. Eti alikuwa anaomba mafuta kidogo. Basi baada ya Mama Frida kugundua kwamba sijasikia siri zake, ilibidi anidanganye.
Basi mwanaume, kutokana na hamu zangu nilizokuwa nazo, niliamua kuupokea ule uongo kama ulivyo, japokuwa nilikuwa najua ni uongo. Basi sikuchelewa kwa kuwa nilikuwa nishajua Mafrida ni mtu aina gani na kipi anahitaji. Pale pale niliumbamia mwilini na kuanza kupata denda. Hata Mafrida alionyesha ushirikiano wa hali ya juu. Baada ya hapo kilichotokea kilitokea. Ila nikiwa naendelea na shughuli ya kuburudika na mama yule, mara mama wa watu niliona ameanza kuhema kwa kasi, huku pumzi zikiwa zinakata. Kwanza ilibidi niache ile shughuli na pale pale hisia zilipotea, maana nilikumbuka yale yaliyotokea Makete. Mwanaume nilijikuta miguu imeanza kutetemeka huku nikiwa sielewi, na kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, Mafrida pumzi ndo ilikuwa inakata. Nitamani nitoke nje kumuita Samson tumwaishe hospitali, ila kuna sauti ni kama nilizisikia zinaniambia acha upuuzi. Mwanaume kwa macho yangu, mwanamke wa pili alinifia mbele yangu nikiwa naona, tena nikiwa nimetoka kushiriki naye mapenzi. Hapo akili yangu ndo ilianza kufanya kazi kwamba huenda mimi nina shida, maana nilikumbuka wanawake wote ambao nimefanya nao mapenzi walikuwa wanakufa vifo vya hovyo hovyo tu. Kwanza ilibidi nikae kule chumbani huku nikiwa sielewi nifanye nini. Yaani akili ilikuwa imevurugika, mapigo ya moyo yalikuwa yanakwenda kasi isivyo kawaida. Vasco, kwani kuna mtu kakuona? Inabidi tu uvunge kama hujui lolote. Rudi getoni kwako kimya kimya. Basi mwanaume nikiwa nimekaa nilijiambia kimoyomoyo maneno ya kishujaa. Baada ya hapo nikatoka kule chumbani. Nilipofika sebuleni kuna akili ya ghafla ilinijia. Nilikumbuka maneno ambayo huwaga nasikia sikia kuhusu mkaa kwamba unaweza ukaua, japo nilikuwa sina uhakika. Basi mwanaume nilitia mkaa kutosha kwenye jiko alafu nilipeleka kule kule chumbani alikofia Mafrida. Baada ya hapo nilitoka kimya kimya mle ndani na kwenda magetoni kwangu kulala. Kiukweli siku hiyo sikulala, yani mawazo mengi mno yalikuwa yananipitia. Kuna mawazo yalikuwa yananijia kwamba mimi nina shida gani, na kuna mengine alikuwa anasema mimi nipo sawa, kwa sababu Pendo alikuwa ni mwanamke ambaye nimeshiriki naye mapenzi, ila yeye alikuwa hajapatwa na majanga kama yale. Isije ikawa hata Pendo aliendaga kufia mbali, ndio maana sijawahi kumuona tena. Hayo yalikuwa ni mawazo ambayo yalikuwa yananijia katika harakati za kuchanganua ile swala. Hakika ulikuwa ni usiku mrefu kuliko siku zote. Yaani sikuelewa itakuwaje asubuhi ikigundulika. Bahati nzuri kuliko zote, ilipofika asubuhi kuna shoga zake Mafrida walikuja asubuhi kumpitia mama huyo kwenda kwenye kazi yao. Maana nakumbuka Mafrida alikuwa anafanya kazi ya upishi kwenye shule binafsi hapa Makambako. Basi mimi nikiwa getoni kwangu asubuhi ile nilisikia wale wamama wanamuita Mafrida pale nje, na baada ya dakika moja mbele nilisikia wakimuuliza Samson kama mama huyo kaondoka au la. Sidhani kama kaondoka. Atakuwa kalala tu, maana angekuwa anaondoka lazima tungejua. Basi hayo yalikuwa ni maneno ya Samson ambayo niliyasikia kwa muda wote. Mimi nilikuwa nimevunga tu ndani. Basi wale shoga zake ilibidi wasukume mlango na kuingia ndani huku akiwa anaita. Hazikupita dakika hata tatu, nikiwa ndani nilisikia nduru za kilio kutoka ndani kwa Mafrida. Wanawake wale walilia kwa sauti kubwa mno, ambapo nilisikia Samson akiwa anauliza kwa nje kwamba kuna nini. Basi baada ya dakika 5 nilisikia Samson naye akilia sauti nzito. Ilibidi na mimi nitoke kifua wazi huku nikiwa kwenye mshangao mkubwa. Na hazikupita dakika nyingi majirani walianza kujaa pale nyumbani. Ah, lazima huyu atakuwa kafa kwa sababu ya mkaa. Yaani mkaa ni kitu kibaya mno na unaua haraka sana. Yaani ni mbaya mno kulala na mkaa ukiwa unawaka ndani. Basi baada ya mzee mmoja kuelezwa jinsi ilivyotokea, alianza kubunia majibu ambayo yalikuwa yananifurahisha kimoyomoyo. Basi baada ya nusu saa askari walifika pale, maana tayari walikuwa wamepewa taarifa. Basi askari wale nao hawakutaka kujishughulisha na uchunguzi wowote, yaani walikuwa wamejichokea kabla hata ya kazi. Baada ya kuchunguza mazingira, walitoa tu maelezo kwamba Mafrida alilala na mkaa unaowaka ndani na ndo kitu kilichomuua. Yaani pamoja na kwamba nilikuwa nimefanya mauaji, ila yale majibu ya askari yalinibariki na ile ilibaki siri yangu. Basi maombolezo ya Mafrida yalifanyika pale pale tulipokuwa tunakaa, na ule msiba ulisimamiwa na mashoga zake na Mafrida, kwa sababu hakuna ndugu hata mmoja wa Mafrida alijitokeza katika msiba wake. Wiki moja ilipita baada ya mazishi ya Mafrida, na pale tunapokaa watu wote Walikuwa wametawanyika. Basi siku hiyo tulikuwa tumekaa na bwana Samson nje. Da, yani Mafrida kafa wiki moja lakini inakuwa kama mwezi. Sema inauma sana mtu ambaye mlikuwa mmezoeana naye kufariki ghafla vile. Basi tulikuwa tumekaa kwenye varanda sehemu ambayo Mafrida alikuwa anapenda kukaa na mashoga zake. Samson aliongea kauli hiyo ambayo ilinifanya nitamani kucheka. Samson, lazima uumie, yule alikuwa mboga yako, alikuwa anakupoza. Basi nilimjibu Samson huku nikiwa kama nataka kucheka. Mwanangu, hiyo dharau sasa. Kwanza unamaanisha nini unavyoongea hivyo? Samson baada ya kumwambia vile naye alikoroma akionyesha kwamba hapendi ujinga. Samson, sasa wewe unashtuka nini bwana? Kwani Mafrida hakuwa mtu wako? Au unafikiri nilikuwa sijui? Na ile siku kabla hajafa usiku nilisikia ukibishana naye humo ndani kwake. Au unataka nikawaeleza askari kwamba huenda wewe ulichangia kwa namna moja ama nyingine? Maana baada ya mabishano makali ndo asubuhi alikutwa amekufa. Basi ilibidi nimbane Samson tena kwa kumtishia. Yaani ukisikia mtu kunywea, siku hiyo Samson alinywea kuliko maelezo, yani alibaki mdogo kama sisimizi. Oya VASCO, aishia hapa hapa mwanangu. Watu wasije wakasikia alafu wakaelewa vibaya. Basi Samson aliongea kwa sauti ya upole. Baada ya hapo aliondoka kimya kimya kuelekea kazini kwake. Basi nilibaki nacheka huku nikijiona mshindi, ila kichwani mwangu bado nilikuwa sijapata jibu kuhusu kinachosababisha kila mwanamke wangu afariki. Basi miezi kadhaa ilipita. Nakumbuka ulikuwa ni mwezi wa 9. Siku hiyo mimi na kina Willy tulipata kazi ya kwenda kupakia viazi Mloa kwenye kenta. Ila tukiwa njiani kuelekea huko kwa mara nyingine, tulipishana na yule mwanamke anayefanana na Pendo kila kitu, na siku hiyo alikuwa kabebwa kwenye pikipiki. Oya VASCO mwanangu, demu wako yule anakwenda kule na pikipiki, umemuona? Basi baada ya wahuni nao kumuona tukiwa juu ya kenta ilibidi wanisanue. Oya, nyie mnahisi yule ni Pendo kweli? Kwanza niliwauliza ili nione wao wanasemaje. Ha, huyu jamaa vipi? Si Pendo kabisa yule aliyekuachaga kipindi kile, sema saizi atakuwa kapata mdosi anayempatia kiburi. Basi Willy alithibitisha kabisa kwamba yule ni Pendo, na mimi nilijikuta naanza kuamini kwamba yule ni Pendo, ila ndo ashapata mwanaume mwenye pesa zake. Basi tuliendelea na safari kuelekea huko tulikokuwa tunaelekea, na siku hiyo tulipiga kazi na nilipata pesa ya kula siku mbili tatu. Ila kitu cha maajabu, nikiwa narudi nyumbani nilikuta getoni kwangu pako wazi, wakati nilikuwa nimefunga, na ndani kulionekana kuna mtu. Nilivyoingia ndani, kwanza moyo wangu ulidunda isivyo kawaida. Sikuamini macho yangu, kwa mara nyingine nilimwona Pendo akiwa getoni kwangu kajilaza kitandani. Pendo, ni wewe au naota? Niliuliza kwa mshangao huku nikiwa napikicha macho. Darling, ni mimi wako wa maisha na mwanamke anayekufaa katika maisha yako. Pendo kwa tabasamu mwanana na zuri aliongea maneno ambayo yalifanya nijione nipo paradiso kwa muda ule. Kwanza sikutaka kuuliza kwamba mle ndani kafunguaje wakati ufunguo nilikuwa nao mimi. Pale pale nilimrukia Pendo na kumkumbatia kwa hisia kali. Yaani mwili mzima ulisisimka kuliko kawaida. Basi mwanaume nilipunguza uzito bila hata maswali ya ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini. Nilianza kushughulika. Ila nikiwa nipo kwenye ile shughuli ya kiburudani zaidi, nilikumbuka kile kisanga kilichonitokea kwa lile danga la Makete na kwa Mama Frida. Kwanza nilishtuka, maana nilihisi hata Pendo anaweza akaenda jumla jumla. Pendo, vipi, unajisikia vizuri? Nikiwa na hema kwa nguvu, nilimuuliza Pendo kwa wasiwasi. Wewe vipi bwana? Unanikatisha, hebu endelea. Ndiyo, najisikia vizuri. Pendo akiwa kama analalamika hivi alinijibu. Basi hapo niliendelea na kazi ya kijamii. Kiukweli ilikuwa ni zaidi ya kukumbushia. Baada ya shughuli ile kuisha, hapo ndo nilijikuta maswali ya kumuuliza Pendo yanakuja. Pendo, kwanza kabla ya yote, hapa si nilikuwa nimefunga na umeingiaje? VASCO bwana, plani za kuingia zipo nyingi. Mimi nimefungua kwa plani zangu, nimeingia, kwani kuna ubaya mimi kuingia ndani kwa mpenzi wangu? Kwa kujiamini Pendo alijibu majibu ambayo hayaelezei kwamba kafunguaje. Du, achana na hayo. Hebu niambie ulikuwa wapi kipindi chote hicho? Na ndo unarudi leo na uliondoka bila kuaga. VASCO, mimi nilikuwa kwetu. Kuna mambo nilikuwa nayaweka sawa kwa sababu wazazi wangu walikuwa hawajaridhia mimi kukaa na wewe. Pendo alijibu majibu ambayo hata sikuyaelewa. Wazazi wako? Kwani wazazi wako wananifahamu mimi?
Na kwa nini hukuaga? Na wazazi wako wako wapi? Nilimuuliza Pendo maswali mfululizo. Vasco, sio lazima ujue nyumbani kwetu ni wapi. Ila cha msingi wazazi wangu wanakufahamu na pia pamoja na mimi kurudi hapa kwako, ila bado hawajaridhia. Ila ni upendo wangu tu ndio unafanya mimi nipo hapa. Pendo alizidi kunipa majibu kwa ufupi. Ila nilianza kuhisi Pendo kwao ni pale pale Makambako, kutokana na yule mwanamke ambaye huwa anamuona kafanana na Pendo kila kitu. Na nilianza kuhisi yule ni pacha yake Pendo. Kwani Pendo, wewe una pacha wako anaishi hapa Makambako? Mimi sina pacha yoyote, kwa baba yangu na mama yangu nimezaliwa peke yangu. Pendo alinijibu majibu ambayo nilibaki na shangaa. Ujue kuna mwanamke nimekuwa namuona hapa Makambako anafanana kabisa na kila kitu. Ila utofauti inaonekana yeye anaishi maisha ya kifahari. Hata anavovaa anavaa kitajiri. Sasa sijui kwa nini mnafanana vile. Vasco, kusoma hujui hata picha huoni? Hivi ngoja nikuulize, wewe umesoma mpaka darasa la ngapi? Maana inaonekana mada ya ufahamu na kujitambua hukusoma kabisa. Pendo aliuliza swali ambalo lilizidi kunichanganya kabisa. Sasa Pendo, nilichokuuliza na madarasa niliyoyasoma vinaendanaje? Nilimuuliza Pendo kwa hasira kwa sababu niliona kama ananidharau. Sio vinaendanaje, ni kwa sababu wewe unashindwa kujiongeza na inaonekana akili ya kunyumbua mambo huna. Haya, nikikwambia uliyemuona ni mimi utasemaje? Pendo aliongea maneno ambayo alifanya kwanza ninywe maji. Hivi ni vichekesho. Kwa hiyo Pendo, uwe wewe wa kuendesha range. Ha, kwa hilo hujaniongopea. Sema wewe utakuwa na ndugu yako mnayefanana. Ila kuna kitu nanificha. Mwanaume nilibisha kwa nguvu zote. Kwa yule mwanamke niliyemuona alionekana ni mtoto wa kitajiri kabisa, tofauti na alivyo Pendo. Umeona ninavyokuambia huna akili ya kujiongeza. Kwa leo naomba tuishie hapa, ila kadri unavyonizoea utajua mengi kuhusu mimi. Pendo aliongea. Pendo, kama hutaki kuniambia ukweli, bora tu kila mtu awe kivyake. Mimi siwezi kuishi na mtu ambaye ananificha ficha mambo. Nimekuuliza ulikuwa wapi kipindi chote hicho, majibu yako hata siyaelewi. Kama ulikuwa kwa bwana mwingine, mimi nitajuaje? Ilibidi kwanza nitikise kiberiti kwa kumtishia Pendo, japo nilikuwa sitaki aondoke. Vasco, wewe kuachana na mimi ni uongo, kwa sababu ulichagua kuwa na mimi kivyovyote vile itakavyokuwa. Au umesahau siku ya kwanza kabla hujanilazimisha mimi kushiriki na wewe tendo? Nilikwambiaje? Na wewe uliniambiaje? Sasa naomba kitu kimoja kikukae akilini. Wewe utakuwa wangu hata nikiwa nimekufa. Pendo alizidi kuongea maneno ya utata mbele yangu. Ila kutokana na akili yangu ndogo ya kuchanganua mambo, mwanaume hata sikuelewa anachokimaanisha. Yaani niliona ni kawaida tu. Basi siku hiyo tulilala vizuri tu na Pendo, na kulipokucha asubuhi na mapema, mimi niliamka na kuelekea kwa mshikaji wangu wa damu kabisa, Bwana Willy, ili nikampashe taarifa kuhusu Pendo. Basi baada ya kufika kwa Willy, kwa kuwa nilikuwa namuamini kupita maelezo, niliamua kufunguka kila kitu. Yaani nilitapika kila kitu. Du, ina maana mwanangu Vasco, yule demu kule Makete aliyefariki ulikuwa ni wewe? Du, hapo sasa nimepata picha. Baada ya kumuelezea kila kitu Willy, kiukweli alishangaa haswa, na nilimwambia kuwa iwe siri yake yeye tu. Sasa sikiliza mwanangu, yaani ulivyoniambia na kauli ambazo umesema Pendo amekuwa akikujibu, moja kwa moja nishapata jibu. Pendo si binadamu wa kawaida. Pendo ni mwanga. Kama sio mwanga, basi Pendo ni jini. Willy aliongea maneno ambayo alifanya mwili wangu mzima utetemeka. Yaani maneno ya Willy ni kama yalinizibua akili. Pale ndo nilianza kukumbuka kauli kibao ambazo Pendo amekuwa akiniambia toka mara ya kwanza mimi kujuana naye. Eh bwana Willy mwanangu, umeongea bonge la pointi. Hapo itakuwa kweli. Halafu kingine, jana hiyo mwanangu, muda ule narudi nilikuta yumo ndani na sielewi mlango alifungua vipi. Hapo naanza kupata picha. Kiukweli nilikuwa nimeanza kuamini. Mwanangu, hapo sio muda unakwenda kutolewa kafara. Wewe unasema amewahi kukutamkia kwamba yeye ni adui yako. Sasa inabidi ufanye jambo kabla hujapatikana kwenye 18 zake. Bwana Willy kiukweli siku hiyo aliongea pointi za maana kweli kweli. Willy mwanangu, hebu nipangilie tunafanyaje sasa?
Maana mimi hapa nishachanganyikiwa na hata nikirudi magetoni Pendo anakwenda kuninyonya kamasi eti. Kiukweli nilijikuta naanza kuogopa isivyo kawaida. Vasco, cha msingi tutafute pesa. Kuna mtaalamu wa vitu kama hivyo yupo Kinyanambo. Nakwambia huyo ni hatari, yani Pendo atapotea kama upepo. Basi Willy alizidi kuongea pointi za kufurahisha mbele yangu. Du, hapo umenena mwanangu. Sasa vipi, kwani nauli shilingi ngapi? Halafu hiyo Kinyanambo ipo sehemu gani kwani? Nilijikuta napata mizuka, yani nilianza kuuliza uliza nauli kama ndo nina pesa vile. Kinyanambo ni Mafinga kwa mbele kidogo. Nauli sidhani kama inazidi hata 5,000 mwanangu. Cha msingi tutafute kwanza pesa ili tukienda huko tuwe tumekamilika. Sasa mwanangu Willy, mimi nitaishije? Pendo si atanitoa sadaka kabla tujaenda kwa huyo mtaalamu? Vasco, acha uoga. Wewe cha msingi jifanye kama hujui kwamba Pendo sio mtu wa kawaida. Halafu kingine nasikiaga majini yakikupenda hawezi kukudhuru. Willy aliongea maneno ya faraja. Basi siku hiyo nilishinda kwa Willy kutwa nzima, huku nikiwa na hofia mno kurudi magetoni. Ila ilipofika saa 1 jioni nilijikaza na niliamua kurudi magetoni huku nikiwa nimeweka sura ya ukauzo, japo moyoni nilikuwa naogopa kuliko maelezo. Baada ya kufika magetoni nilikuta Pendo kapika mahanjumati isivyo kawaida. Yaani pilau lilikuwa linanukia isivyo kawaida, nyama ya ng'ombe ilikuwa nayo imepikwa vilivyo. Pendo, pesa za kununulia vyote hivyo umezitoa wapi? Nilimuuliza Pendo huku moyo wangu ukiwa na dunda, maana nilihisi huenda hata nimewekewa sumu kwa chakula kile. Ah, dia we kula tu, mi pesa kwangu sio kitu. Naweza nikaamua nikawa na pesa au nisiwe nazo. Ni maamuzi tu. Kama uliniona naendesha Range Rover, nitashindwa nini kununua nyama? Pendo aliongea maneno ambayo yalinipa uhakika 100% kwamba yule sio binadamu. Mimi nimeshiba. Kwa wasiwasi nilijibu huku kijasho chembamba kikiwa kinanitoka, maana sio kazi rahisi kukaa na mtu ambaye tayari ushaanza kubaini kwamba sio binadamu wa kawaida. Vasco, vipi? Mbona unatetemeka? Unaumwa au? Na unasema umeshiba, umekula wapi? Pendo aliniuliza kistaarabu, ila kutokana na wasiwasi wangu na mawengi ambayo nilikuwa nayo, nilihisi kama nafokewa kwa ukali na kulazimishwa kwamba nile. Ah, usijali Pendo, nitakula, nakula. Basi nikiwa najichekesha nilimjibu Pendo. Basi niliona Pendo naye kwanza kacheka kweli kweli, yaani alikuwa anacheka mpaka alikuwa anapaliwa. Vasco, naona saizi ushaanza kulewa eh? Au umepata mwalimu wa kukufundisha somo la ufahamu? Akiwa anacheka Pendo aliniuliza swali ambalo nilijibu kwa kuguna tu. Yaani nilikuwa najibu alafu sielewi najibu nini. Vasco, nisikilize. Mimi sio mtu mbaya kwako kabisa. Tena ni mtu mwema kwako kuliko unavyonifikiria. Na kitu cha kukuomba, naomba ondoa mawazo yote ya kipuuzi ambayo unayo kichwani mwako kunihusu mimi, kwa sababu mimi ni mkeo, na naomba mwambie rafiki yako aache kutuchonganisha mimi na wewe. Pendo aliongea maneno ambayo yalifanya nitumbue macho na kutetemeka kwa mara nyingine. Yaani nilishangaa mpaka kile tulichokuwa tunakipanga na Willy tayari ashakijua. Pendo, kwani wewe unataka nini kutoka kwangu? Nishajua wewe sio binadamu. Mimi nachoomba niachie uhai wangu. Mwanaume nikiwa nimechanganyikiwa nilijikuta naanza kuropoka huku nikiwa nimepiga magoti mbele ya Pendo. Vasco, hebu kula kwanza iko chakula. Baada ya hapo nataka tuongee kifamilia, maana naona ushakuwa na akili ambayo nilikuwa nataka uwe nayo. Pendo aliongea na baada ya hapo alitoka nje. Pamoja na kwamba kile chakula kilikuwa kinavutia kula na kilikuwa kimepikwa vizuri, ila mwanaume nilikula na sikupata ladha yoyote ile. Zaidi zaidi nilihisi ndo chakula changu cha mwisho. Basi baada ya mimi kumaliza kula, Pendo alirudi mle ndani akiwa na kimfuko cha matunda. Darling, we furahia tu maisha, wala usiogope. Pendo aliongea kwa tabasamu huku akiwa anaweka yale matunda kwenye sufuria kwa ajili ya kuosha. Kiukweli siku hiyo mapigo yangu ya moyo yalikuwa yapo kwenye spidi kali mno. Yaani nilikuwa naona muda wote natolewa uhai. Sasa Vasco, naomba nisikilize kwa makini. Mimi nina pande mbili za shilingi. Kwanza ni binadamu na pili sio binadamu.
Na katika maisha yangu sijawahi kufikiria kama nitakuja kuingia kwenye mapenzi ya namna hii niliyoanzisha kwako. Na sijawahi kufikiria kama nitakuja kumpenda mtu kama ninavyokupenda. VASCO, ukizingatia masharti ni rahisi mno mimi na wewe tukaishi bila kuleta shida yote ile. Ila ukileta ubishi huenda mimi nikapata matatizo au wewe ukapata shida. Kitu ambacho nakuomba, naomba katika dunia hii nione mimi tu kama ndo mwanamke wako, wengine wote waone kama wanaume tu, na usijefikiria kunisaliti wala kulala na mwanamke mwingine yeyote. Haijalishi nipo hai au sipo, haijalishi nimekufa au nipo hai. Hilo ndo sharti kubwa ambalo inatakiwa likukae kichwani mwako. Ukizingatia hivyo, utaishi maisha uyatakayo katika hii dunia. Pendo aliongea maneno ambayo niliyasikia vyema, ila kutokana na wasiwasi ambao nilikuwa nao hata sikuelewa anaongea nini. Basi usiku huo Pendo alifunguka mengi mno, ila baada ya Pendo kuona ni kama nazidi kuchechawa na simsikilizi, ilibidi aache kuongea na alilala. Usiku kucha mwanaume sikulala, yani hata kujitikisa pale kwenye kiti nilipokuwa nimekaa sikujitikisa. Nilihisi Pendo ataamka alafu anifanye ndafu. Nilikaa kama sanamu usiku kucha. Yaani jogoo wa kwanza tu alivyowika, mwanaume nilitoka nduki mpaka magetoni kwa Wili. Oya VASCO, inakuwaje mwanangu? Kimeumana ama? Wili aliniuliza. Mimi sirudi tena kule. Yaani heri nilale nje mzee, ila sio kule magetoni. Na kama inawezekana twende huko ulikoniambia. Yaani nitatafuta pesa leo kila njia ninayojua mimi mpaka niipate tu. Basi nikiwa kama mwehu hivi niliongea maneno ambayo Wili alibaki anacheka. Basi nilitulia pale kwa Wili mpaka mida saa 4 asubuhi. Baada ya hapo tuliingia na Wili kitaa kwa ajili ya mishemishe za hapa na pale. Na siku hiyo nilikuwa nimedhamiria kufanya lolote ili nipate pesa. Yaani hata kuiba nilikuwa tayari. Bahati nzuri katika kuzunguka siku hiyo tulikutana na tenda ya kushusha simenti kwenye moja ya duka kubwa la vifaa vya ujenzi. Oya Wili mwanangu, hapa anatembea na mifuko miwili. Lazima tupate pesa kwa njia yote ile. Basi mwanaume nikiwa na usongo na hamu ya kwenda kwa mtaalamu, nilimshirikisha Wili hilo swala. Oya VASCO, wewe fanya unachokijua, ila ndugu yangu ukikamatwa mimi simo. Wili aliongea huku akionekana naye anatamani, ila alikuwa anaogopa. Basi tuliendelea kushusha ile mifuko ya simenti na kuingiza ndani, huku nikiwa nasoma rada. Mungu sio Athmani bwana. Bahati nzuri kwangu, wakati najiuliza naibaje ile mifuko, bosi alitupatia ile kazi aliondoka kidogo na kufuata vinywaji dukani. Mtoto wa Ambohile, kwa kweli sikutaka kufanya ajizi, nilizungusha mifuko miwili kwa nyuma ya ile store ambamo tulikuwa tunaitunza. Basi baada ya hapo tuliendelea na kazi kama hakuna kilichotokea vile. Baada ya kumaliza ile kazi, bosi alitupatia 10,000 kwa ajili ya kwenda kugawana, na alitupa na vinywaji vya kupoza makoo, ila ndo hivyo tayari kuna mifuko miwili nilikuwa nimeificha nyuma kwa ajili ya kuja kuchukua baadaye na kwenda kuuza. Basi mimi na Wili baada ya kutoka pale moja kwa moja tulikwenda mpaka magetoni kwa Wili, ila wakati natia mguu pale kwa Wili, Pendo naye alifika dakika zile zile. Du jamani, bora nimewakuta. Shemu Wili, hebu naomba tuongee kidogo pembeni. Tukiwa ndo tunataka kuingia getoni kwa Wili, basi Pendo naye alifika na yake na aliomba azungumze na Wili pembeni. Kwa upande wangu sikujua ni kitu gani anataka waongee na Wili. Je, unahisi Pendo anataka kuongea nini na Wili? Na vipi VASCO atafanikiwa kwenda kwa mtaalamu? Guys, hii ilikuwa ni sehemu ya pili ya simulizi yetu hii ya VASCO, ama unaweza kaita My Secret ama mali zangu siri yangu. Jamani, tukutane hapo kesho katika sehemu ya tatu tujue je, nini kilijiri. Pendo atamwambia nini bwana Wili, yaani shemeji yake huyo. Guys, mambo yanaanza kuchangamka kwenye huu mkasa. Basi niseme asante kwa kuwa shabiki wa Light Simulizi. Asante kwa kumchagua binti Trish, yani binti wa Malavi Davi. Tukutane hapo kesho, yani love you so much.